Uniangalie atwambia, Yesu aliyetufia, msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Jaribiwa ghafla, shetani hatanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Msalabani tautazama kila wakati daima, hadi nitategemea hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba uketie mbinguni, asante kwa jioni ya leo, asante kwa neema yako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa upendo wako, kwa kumtoa mwanao mzaliwa pekee ambaye alikubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu, na kupitia kafara yake iliyotolewa pale msalabani tunapata neema inayotusogeza tena karibu na wewe, hata kutupatia fursa ya kuweza kukukaribia wewe jioni ya leo. Tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu umekuwa nasi, umetuepusha dhidi ya kila hila za mwovu. Asante kwa kuendelea kutupatia utulivu katika mikutano hii, nasi tunaamini pasipo mashaka ya kwamba kupitia mikutano hii, kwa siku ambazo tumekubali kuketi miguuni pako, tutaisikia sauti yako. Uturehemu pale ambapo tunaenda chini ya kiwango ambacho natamani watoto wako tukifikie, lakini tunakusihi Baba yetu, kwa kadiri ambavyo mioyo yetu tairuhusu ifunguliwe iwe wazi kuisikia na kupokea kile ambacho unatamani kukiweka ndani yetu, tunakusihi ukatuongoze tukapige hatua tena kuelekea Kalvari. Asante kwa sababu jioni ya leo tunaamini utazungumza nasi na nafsi zetu zitasema ya kwamba tumekutana tena na wewe. Ni kupitia jina lako Yesu tunaamini ya kwamba utakuwa nasi. Asante kwa uwepo wa malaika zako watakatifu. Asante kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu ambaye tunaamini katika mikutano hii utatumwagia kwa wingi ili nafsi zetu tukaamshwe kwa ajili ya kazi ambayo umetuita kuifanya.
Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru, amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi ninafurahi tena kukutana na nanyi wapenzi wa Bwana, lakini kitu ambacho ninakishangaa, wangapi wanakumbuka somo la asubuhi? Title, heading ya somo la asubuhi, ni nani anakumbuka lile la jana ya asubuhi? Nani anakumbuka ya asubuhi? Kijana una?
Tulijifunza asubuhi nini maana ya makambi.
Aha, somo ambalo nilitoa asubuhi ukiacha na la mzee wetu mwenyekiti wa mkutano Daniel. Jiandae kukutana na Bwana, jiandae kuonana na Mungu wako. Sasa kitu ambacho ninakishangaa, sikujua kama moto wa makambi umeelekea huko. Sikuwahi kumuuliza Gasaya wala sikuwahi kuuliza kwamba makambi 2025 jiweke tayari, jiweke tayari. Kwa kweli hiyo sentensi sikuwahi kuijua kwamba mlipanga iwe hivyo. Sasa ninashangaa kwa nini ile somo ambayo nilisema kwamba hii mikutano tutaangalia sana katika masomo ambayo yatatuelekeza kujiandaa kuonana na nani. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi ninakishangaa, ila ninaamini ni Roho wa Bwana anavyozidi kutuongoza kama ambavyo pia Gasaya ameelezea. Ni kitu ambacho ninakishangaa kwa nini nilielezea kwamba hii mikutano tutaangalia kujiweka tayari kuonana na Mungu wetu. Kumbe ulikuwa ndiyo moto wa nini? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, namna ambavyo anatenda kazi. Na asubuhi tuliangalia kujiweka tayari kuonana na Mungu wetu. Tuliangalia vitu vya msingi ambavyo tunahitajika kuvifanya sisi kama Wakristo, wajibu wetu mkubwa. Lakini mchana tuliangalia kuhesabu nini? Gharama. Tuliangalia kuhesabu gharama. Na tuliona kuanzia asubuhi vitu vya msingi sana ambavyo Kristo anatuita kuvifanya na ambavyo ni jukumu la msingi sana kwa Mkristo. Tuliona vitu vikubwa viwili vikielezewa sana katika maisha ya Yesu, ambayo ya kwanza ni kujikana nafsi, lakini na kujitoa kafara. Kwa hiyo tuliona kwamba wajibu ambao tunaitwa kufanya, kazi ambayo tumeitwa kuifanya, tulisoma katika Pambano Kuu ya kwamba ni kazi ya kufananisha kitu gani? Tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha mbinguni. Sasa kama utafuatilia kila mjumbe ambaye anaelezea, Gasaya ametoka hapa akieleza vizuri kwamba tunapoambiwa chape ya mnyama ni tabia ya nani? Alafu muhuri wa Mungu ni tabia ya nani? Kwa hiyo utakuja kuona ya kwamba mgogoro mkubwa upo katika nini? Tabia. Tabia ya Mungu, tabia ya mnyama. Ndiyo mgogoro mkubwa ambapo hupo hapo. Lakini tutaenda kuona hii tabia ya Mungu inajengwa namna gani, lakini tabia ya mnyama nayo inajengwa namna gani? Maana katika mwisho wa pambano kitakachoangaliwa ni tabia. Tabia ndio itakuongoza uende katika kundi ambalo umelichagua. Sasa tuende katika kitabu cha Isaya 51. Isaya 51. Kwa muda huu tutatafakari katika kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza. Anasema, nisikilizeni ninyi mnaotafuta haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mungu akiwaeleza wana wa Israeli, lakini Mungu akitueleza sisi leo, kwanza anasema nisikilizeni. Unapomwambia mtu hebu nisikilize, unavuta umakini wake kwanza. Alafu anaongeza ya kusema ninyi mnaotafuta kitu gani? Mnaoifuatia haki. Na tunajua haki ni maana ya haki ni nini? Haki kwa mujibu wa Biblia ni kufanya kama Mungu atakavyo. Ndio maana ukienda kidunia unasema haki Ni kufanya kilicho halali kwa mujibu wa sheria, lakini sheria za nini? Za kidunia. Leo utaenda katika mataifa utaambiwa kwa mfano Canada, mataifa mengi utaambiwa kuoa mume mwenzako ni nini? Ni haki kisheria. Lakini je, hiyo ni haki? Hiyo sio haki, si ndio? Utaenda katika nchi nyingi utaambiwa kumpeleka mtoto shule kuanzia miaka 0 mpaka 8, chini ya hapo ni haki. Lakini ukija katika vipimo vya Biblia na roho la unabii ni haki. Kwa hiyo haki tunaambiwa ni kufanya kama Mungu atakavyo. Sasa ni kina nani ambao wanaifuatia haki au wanatafuta kutenda haki? Ni wale ambao wanajifunza kila siku kutenda kama Mungu atakavyo. Anasema ninyi mnaomtafuta Bwana. Na utaona katika mahali fulani akielezea matukio ya mwisho na zoruba inayokuja mwisho katika Sefania 2 mstari wa 3, anasema wote ambao anaelezea hapa, kwanza wanaoitafuta haki, wale wanaomtafuta Bwana, anasema huenda mkafichwa. Unajua, katika dhana moja potofu ya wengi wanaotoka mjini, wanachukulia dhana ya kwamba anaenda kufanyaje? Kujificha, kwamba akienda mashambani shetani hata waona. Lakini kumbe pambano kuu limejengwa katika nini? Tabia. Tabia ya Mungu, muhuri wa Mungu, tabia ya mnyama na chapa ya nini? Ya mnyama. Kwa hiyo haijalishi umejificha katika pango gani, lakini nini ambacho kitakufanya ufichwe katika kipindi hicho au usifichwe katika kipindi hicho ni tabia ambayo uliijenga. Mahali fulani mjumbe wa Mungu anauliza, unajenga kwa ajili ya nani? Lakini sisi tunapaswa kujenga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Sasa tunaambiwa uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa. Huo ni mwamba ni nani? Huo mwamba ni nani? Ukienda katika tafsiri za madhehebu mengine kama Roman Catholic wanasema ule mwamba ni nani? Ni Petro. Si ndivyo? Wanasema ule mwamba ni Petro. Lakini Wakorinto wa kwanza 10:4 natuambia ule mwamba ni nani? Ni Kristo. Tunaitwa kuangalia ule mwamba ambao ni Kristo. Anasema na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Na unajua hili tundu ni la shimo gani? Wakati Yesu akiwa msalabani, baada ya kuwa ameshakufa, yule akida au askari wa Kirumi, ili kuthibitisha kwamba huyu Yesu amekufa au anaigiza, alifanya kitu gani? Alimchoma mkuki katika nini? Katika ubavu. Nini kilitoka katika ule ubavu? Yalitoka nini? Maji. Yalitoka na nini? Na damu. Na tunaambiwa maji kwa wakati huu tunaelezwa pia kwa habari ya nini? Ya ubatizo. Lakini damu inatuelezea kwa habari ya nini? Ya upatanisho. Tunapatanishwa kwa njia ya damu ya nani? Ya mwana wa Mungu. Tunaambiwa hivi, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Eden, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani ya kushukuru na sauti ya kuimba. Katika fungu la 4 anasema, nisikizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami itaistarehesha, hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Katika wakati huu Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kumsikiliza. Na tunaamini katika mikutano hii tumekuja kuisikia sauti ya nani? Na kwa neema ya Kristo kila ambaye atafungua moyo wake, ninaamini kupitia mikutano hii huenda wengi hata kupitia uzoefu wa mkutano huu utatupatia nguvu ya kusonga mbele mpaka mwisho wa pambano. Kwa hiyo Bwana atusaidie kuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu kupitia mikutano hii. Tuketi miguuni pa Kristo Kwa sababu damu ile ambayo Kristo alikubali imwagwe kwa ajili ya mwanadamu. Unajua huwa nasoma mahali fulani kwenye Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 366 inasema Mwokozi ama Yesu angekubali kufa hata ingekuwa ni nani mmoja tu angekubali aokolewe. Yaani hata angekubali mtu mmoja bado angekubali kufa kwa ajili ya huyo. Usione kama ni ajabu Mtume Yohana anaposema ni upendo wa namna gani? Yaani ulimwengu wote ungekataa, lakini angekubali bado Yesu angekubali kufa kwa ajili yake. Ni ukurasa wa 366. Hatua kuelekea Kalvari. Hiyo ndio tafakari fupi ambayo tutaiangalia katika wakati huu, hatua kuelekea Kalvari. Ikiishia mahali fulani, basi tutaangalia zaidi na zaidi, kwa sababu tangu jana tunajenga msingi. Naamini kuanzia kesho tutaangalia masomo kwa undani zaidi, kile ambacho tumekuwa tukijifunza kuanzia jana, ujenzi wa tabia, lakini na namna gani. Mtu mmoja tukiwa naongea naye ni jana tu hapo, na nilikuwa nimejifunza nao siku fulani, nikamwambia kama watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato ni lazima tujue kuwasaidia watu wanaotamani kutoka na kuachana na mazoea mabaya. Sasa akawa ananiambia tumetoka kushuhudia, tumekutana na mtu ni mlevi, akatuambia anataka kuacha pombe, nifanyeje? Lakini walishindwa kutoa majibu. Sasa utakuja kuona hapo ndipo kwenye kiini cha Ukristo wetu. Lazima tujue namna ya kuwasaidia watu kama hao. Je, ninataka kuacha pombe, na unajua ni wengi wanaotaka kuacha pombe, wako wengi mno. Lakini je, tutawasaidiaje? Na kwa nini hatuwezi kuwasaidia? Utakuja kugundua sisi wenyewe pia tuna nini? Tuna tatizo bado. Tuna kitu ambacho bado hatujakitambua, nguvu ya yule ambaye tunamtumaini. Ninaamini katika mikutano hii Bwana atatusaidia kujua kitu fulani, ili unapokutana na mtu ambaye anatafuta kuvunja, anatafuta kutoka katika minyororo ya shetani, utaweza kumsaidia. Isaya 42. Isaya 42. Sikiliza jinsi Mungu anavyotuambia wote ambao tumeitwa katika wakati huu wa kizazi cha mwisho. Isaya 42 mstari wa 6 anasema hivi: mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Hao wanaitwa ni kina nani? Waadventista wa Sabato. Anasema moja, uwe agano la watu, lakini uwe nuru ya nini? Ya mataifa. Mstari wa 7 anasema kuyafunua macho ya vipofu. Sasa hapo angalia wajibu ambao umepewa. Moja, kuyafunua macho ya vipofu, lakini hauwezi kumfunua kipofu ikiwa wewe kipofu hawezi kumuongoza nani? Kwa hiyo ili tuweze kuwafunua macho vipofu ni lazima sisi macho yetu yafanyeje? Yafunuliwe. Anasema kuwatoa gerezani waliofungwa. Huo ni wajibu wetu. Kuwatoa gerezani walio. Unadhani ni gereza gani? Utaenda kuvunja gereza la Ukonga utoe watu? Hapana. Kuwatoa gerezani waliofungwa kwenye magereza ya uovu. Lakini hatuwezi kuwatoa watu gerezani ikiwa na sisi tupo wapi? Tuendelee. Anasema hivi, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Na unajua ulimwengu ni kama gereza. Ndio maana Biblia inaposema wapenzi, sisi ni kama wapitaji na nini? Wasafiri. Tunapita, lakini hii sio makao yetu. Wakati akielezea nini ambacho kinatutofautisha na ulimwengu, Yesu aliwaambia wakati anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake kwenye Yohana 17, alisema nimewapa nini? Neno lako, na ulimwengu umewapenda. Anasema na ulimwengu umewachukia kwa sababu ya kukubali neno ambalo Kristo amewapatia. Kwa hiyo anasema hivi, Kuwatoa watu walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa, yaani kwamba nyumba yenyewe ni ya kufungwa alafu ina giza. Na Mungu anatuita kutupatia wajibu wa kuwatoa watu walioketi katika nyumba hiyo, kuwaambia watu katika ulimwengu huu, this world is not our home. Ulimwengu huu sio nini? Sio nyumbani kwetu. Twende Isaya 49. Kitabu ni cha Isaya 49 fungu la 6. Anasema hivi, naam, fungu la 6. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Na unajua kila Mwadventista msabato ni mtumishi wa Mungu. Mnaelewa hilo? Jamani, mnaelewa hilo? Kila Mwadventista msabato kuanzia mtoto hadi mzee ni mtumishi wa Mungu, ni mwakilishi wa Kristo katika ulimwengu huu. Ndio maana tunaelezwa kwamba wale wanaoitwa kufanya kazi ya Mungu sio wachungaji, si wainjilisti. Kila mshiriki anayeitwa Mwadventista ameitwa kwa wajibu kama huu ambao tunausoma. Moja, ni lazima awafumbue macho vipofu. Ndio maana tutawaeleza ulimwengu namna gani ya kula, namna gani ya kuvaa, namna gani mtindo wote wa maisha. Ulimwengu hauelewi namna gani ya kutembea, lakini wanataka kuangalia kutoka kwa nani? Kwa Waadventista wa Sabato. Na tulisoma jana kwenye Review and Herald inasema ulimwengu unayo haki kuangalia kwa Waadventista wa Sabato ni matunda gani ambayo atayazaa, kwa sababu wanadai kuamini kweli za juu. Ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Hakuna kanisa lingine ambalo linaamini ujumbe huu, hakuna kanisa lingine ambalo linauelewa ujumbe huu. Ni Waadventista wa Sabato peke yao ambao wamependelewa kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na ujumbe wa mwisho wa rehema wa malaika yule wangapi? Kwa sababu kilio kikuu kitakuwa ni ujumbe huu huu ulioongezewa nini? Nguvu. Kwa hiyo ulimwengu unahitajika kujua nini wafanye wakati watawala wa kidunia wanafanya mambo mengi, yani kigizagiza, lakini kumbe sisi tunayo nini? Tunayo majibu. Tuendelee, fungu la 6 la Isaya 49. Anasema hivi, na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Wakati huo tunaitwa kuwaeleza watu, kuwatoa gizani, kuwatoa katika nyumba ya ufungwa, katika magereza ambayo shetani ameyaweka katika ulimwengu huu. Na utakuja kuona kuna magereza mengi ambayo mengine leo ni magereza ya kulipia. Tuko pamoja? Tutakuja kuona namna gani shetani anatafuta kuvunja namna ya ujengaji wa tabia iliyo bora. Ni mbinu gani ambazo shetani anazitumia? Yesu akiwa anaeleza kwa mfano anasema hakuna mtu ambaye anaenda kupigana na adui asiyeketi kwanza chini, alafu atathmini, mimi nina majeshi 10,000 nitaweza kuyashinda maadui wenye majeshi 20,000? Kwa hiyo lazima aketi ajue kwamba adui yangu anatumia mbinu gani. Tusome kitabu cha Pambano Kuu, ni ukurasa wa 421. 421. Tuende tufike hapo 421. Lazima tujue ni anatumia mbinu gani, na tutazidi kuona ni namna gani shetani, ni mbinu gani hasa anazitumia kuhakikisha kwamba anavuruga ujenzi wa tabia iliyo bora, alafu alete ujenzi wa tabia ya mnyama kutuunganisha na nini? Kutuunganisha na yeye. Sikiliza aya ya pili, anasema wakati watu wakiwa mbumbumbu wa mbinu na ila zake, adui huyu mwangalifu anakuwa katika mapito yao kila nini? Kila dakika. Wakati ambapo hatujui anatumia mbinu gani kuvuruga mpango wa Mungu wa kumrejesha mwanadamu katika tabia yake. Twende pamoja Isaya 49. Anasema hivi, kuwarejeza Israeli waliohifadhiwa. Anasema zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru kwa mataifa, uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Hapo utaelewa ya kwamba tunazungumziwa sisi tulioitwa Katika siku hizi za mwisho tunakoelekea miisho ya nini? Ya dunia. Anatuita moja, kufumbua macho ya vipofu, kuwafungua walio gerezani, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya nini? Ya kufungwa. Lakini ili uende ukamuokoe mtu, anasema ili mtu, wakati Yesu akieleza mfano tena, ili mtu akampige aliye kati ya nyumba ni lazima awe na nguvu kuliko aliye ndani ya adui aliye ndani ya nyumba. Kwa hiyo hauwezi ukampiga yule ambaye ana nguvu kuliko wewe. Ili umtoe mtu aliye gizani ni lazima wewe uwe wapi? Uwe katika nuru. Ndio maana Mungu anatuita katika mikutano kama hii, moja, kutuimarisha sisi, kutuandaa sisi. Hii iliyoandikwa hapa ndiyo kusudi kubwa sana la ujumbe wa malaika watatu, kuandaa kwanza Waadventista wa Sabato kuwa watu imara, watu ambao wanamjua yule ambaye wanamtumikia, ndipo waingie kazini wakiwa na nguvu itakayowawezesha kusonga mbele na kuwasaidia wale ambao wataamua kutembea pamoja na Kristo. Lakini lazima sisi wenyewe hivi vigezo vyote tuwe tumeshasimama imara. Tuendelee katika mstari wa 7. Anasema hivi, Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, hamwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua. Unaona ahadi ya Mungu ya kwamba baada ya kuwa tumeandaliwa, tumekubali kutumika na kufanya kazi kwa mpango wa Mungu, anasema wafalme wataona, wakuu wa dunia watasujudu. Hapo utaona mataifa yote wataelewa ujumbe ulio wa kweli ni upi, na ndipo ulimwengu utasema, angalieni, mmeajaza ulimwengu wote nini? Mafundisho yenu. Tunaambiwa tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya nini? Ukurasa wa 498 kitabu cha Pambano Kuu. Tunaishi katika kipindi muhimu sana, aya ya pili. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi sana waliojazana duniani karibu yatafanya nini? Jamani, tunavyo vitabu vyetu vya Pambano Kuu? Tunavyo. Majaliwa ya watu wengi sana waliojazana duniani tunaambiwa karibu yataamuliwa. Lakini anasema ili miisho yetu mizuri, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine. Watu gani ambao hapa Isaya anatuambia tumeitwa kuwatoa gerezani, tumeitwa kuwatoa katika giza, tumeitwa kuwatoa katika upofu. Anasema ili miisho yetu wenyewe kwanza sisi iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Hatua tunayoipiga lini? Anasema sasa tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Ndipo anakuja kwetu kila mmoja, kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuulizwa kwa bidii. Anapaswa kuulizwa kwa bidii kwamba aulizeje? Nani amefika hapo? Mmeacha wapi vitabu? Ni ukurasa wa 498. Jamani, tukiwa tunasoma hivi utakuwa hautasahau, na hiki ambacho tunakifanya tutaenda kuona mbele ya safari ni nini ambacho Mungu anataka tukifanye katika wakati huu. Kama ambavyo tumeambiwa wana wa Isakari walikuwa ni watu waliokuwa smart. Na Mungu anataka Waadventista wa Sabato ambao ni watu gani? Smart, wanaojua imani yao vizuri. Hautaweza kuitetea kile ambacho ukifanya nini? Hukijui. Anasema sasa tunahitaji kuongozwa na nani? Na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo, kila Muadventista msabato angepaswa kuuliza kwa bidii kwamba aulizeje? Bwana, unataka nifanye nini? Hilo ndilo swali la kila msabato, kwamba Bwana, hivi unataka nifanye nini? Kusudi lako mimi la kuniruhusu mimi niwe msabato ni nini? Tuendelee, anasema hivi, tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Kwa kufunga na kufanya nini? Kwa kufunga na kufanya nini? Na kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya hukumu ya upelelezi. Anasema tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba. Na ninaamini mikutano hii tutaitumia kwa ajili ya kufunga na kuomba, maana tunatafuta kuona uso wa nani? Tunatafuta kuona uso wa Bwana sisi kwanza, ili tuweze kuangazia wengine. Hatuwezi kuwa nuru ya ulimwengu ikiwa macho yetu hajakaza kutazama wapi? Kalvari. Maana ukisoma katika sura ile inayosema mwisho wa siku 2300, kitabu cha maandiko ya awali, inaonyesha mtiririko Yesu akiwa anamtazama Baba. Nuru kutoka kwa Baba ilimwangazia Kristo, alafu nuru ile iliwaangazia kundi lile dogo ambalo waliketi kusikia sauti ya Yesu iliyowaambia nisubirini hapa kwanza. Alafu nuru ile kutoka kwa Yesu ilipoangazia wanafunzi, nuru ile ikauangazia ulimwengu. Yesu anaposema nuru yenu iangaze kwa ulimwengu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Anajua ni wale tu ambao watamtazama Yesu, watatazama Kalvari. Ni kweli nuru ya Kristo itaangaza katika maisha yao na itaangaza ulimwenguni. Ndipo anatuambia sasa tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba na kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya nini? Tunapaswa kutafuta kuishi kwa kina katika uzoefu wa mambo ya nani? Tunapaswa kutafuta kuishi kwa kina na katika uzoefu wa mambo ya nani? Mambo ya Mungu. Hatuna dakika ya hiyo, ni sentensi moja fupi. Anasema hatuna dakika ya nini? Matukio makuu yanatendeka kufanya nini? Kutuzunguka. Kwa sababu tunapozunguka tunaona kila namna matukio ambayo yametabiriwa katika unabii yanayotuelekeza kabisa kwenye ukomo wa pambano kati ya Kristo na Shetani. Hakuna ushahidi wa kusema kwamba alielekei mwisho. Sheria ya Jumapili ni kwa nini inaonekana kukawirishwa? Ni kwa sababu wale ambao watatakiwa kusimama imara katika siku hiyo bado hatujajiandaa. Hakuna kitu kingine ambacho kinazuia sheria ya Jumapili isipokuwa ni sisi hatujafanya nini? Hatujajiandaa. Hatujajiandaa. Anasema hivi, matukio yenye umuhimu mkuu yanatendeka kutuzunguka. Tuko katika uwanja wa kufurahisha wa nani? Wa Shetani. Alafu anakuja kukuambia msilale maaskari wa wote hapa tulipo ni maaskari wa Mungu. Msilale maaskari wa Mungu na mkawa wazembe na kusinzia. Kwa sababu gani? Wakati tukisinzia tu Shetani atatuulukia kwa namna gani? Kwa ghafla na kutufanya kuwa mateka wake. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 6 anasema tusilale kama walalavyo, bali tukeshe pamoja na kuwa na nini? Mstari wa 7 anasema walalao wakati gani? Tena asemi kulala tu, anasema walalao wakati wa usiku na kulewa wakati wa usiku. Akirejea kile Luka alichokisema kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi, kukosa kiasi, lakini na nini? Ulevi, kulewa wakati wa usiku. Na tunajua tunaishi katika ulimwengu ambao una giza, giza la kutokutambua mafundisho ya kweli, giza la kutokumtambua Mungu wa kweli, giza la kutokutambua tabia ya Mungu imechafuliwa. Lakini bado Mungu anatamani watu ambao watasimama katika ulimwengu huu, na hakuna wengine isipokuwa ni Waadventista wa Sabato ambao Mungu anajua ya kwamba kama wakitambua yule aliyewaita na ujumbe aliowapatia watasimama imara na kuudhihirishia ulimwengu tabia yake sahihi ni ipi. Na huo ndio wito ambao Mungu anatuita kufanya. Kitabu cha Ujumbe kwa Vijana. Kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa, ngoja tufike hapo. Ujumbe kwa Vijana ni ukurasa huu wa 82. Nini ambacho Mungu anatamani tukifanye? 82. Ujumbe kwa Vijana.
Aya 3 katika kichwa kinachosema kujitathmini. Anasema hivi, kuna hitaji la kujioji. Hichi ndicho ambacho mtumishi wa Mungu aliyetoka alikielezea kujikosoa. Anasema kuna hitaji la kufanya nini? Kujioji. Yaani kujiongelesha kwa lugha nyingine. Kwa sababu unapokaa, unajua kuna siri kubwa, ukikaa kuanza kutafakari na kujifikiria, ni kweli Mungu atakufunulia tatizo liko wapi. Anasema kuna hitaji la kujioji na kujichunguza kwa nuru ya neno la Mungu. Mimi ni mzima au nimeoza moyoni? Hicho ndicho ambacho Mungu anatuambia. Yaani kuna muda hivi kweli mimi ni mzima kweli? Au nina jina tu la kuwa msabato lakini nimefanya nini? Nimekufa. Anasema mimi ni mzima au nimeoza moyoni? Anasema je, nimezaliwa upya ndani ya Kristo au bado nina hali ya utu wa kale moyoni nikiwa na vazi jipya la nje tu? Hayo ni maswali ya kufanyaje? Kujioji. Anasema hivi, jiandae kusimama katika kizimba cha mahakama ya Mungu na uone kwa njia ya nuru ya Mungu ikiwa bado unayo dhambi yoyote ya siri, uovu wowote, sanamu yoyote ambayo hujaitoa kafara. Hiki ndicho anachoelezea hapa, hukumu ya nini? Ya upelelezi. Ni kusimama mbele ya kizimba cha pambano kuu. Anasema there is an impending conflict of everyone in the courts of heaven. Yaani kuna kesi inayongoja ya kila mmoja katika mahakama ya nani? Yaani kuna kesi inangoja kwamba aamuliwe kwa uzima ama kwa, na ambayo tumeambiwa ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea maamuzi tunayoipiga, hatua tunayoipiga sasa. Hatua hiyo ambayo ndiyo ya mwisho tunayoelekea, kwamba ulimwengu uliojazana wa Adventista wa Sabato waliojazana ulimwenguni, anasema maamuzi ya kwamba huyu aende huku na huyu aende huku karibu yataamuliwa. Lakini Mungu atamani tuangukie katika mstari ulio mbaya. Ndio maana anaturuhusu katika mikutano kama hii, kama tulivyoambiwa katika matukio ya siku za mwisho, ni mahali ambapo Mungu ataruhusu umwagaji wa Roho wake Mtakatifu na kutuandaa kwa ajili ya mvua ya masika. Na tunajua mvua ya masika ili tuandaliwe ni lazima kwanza mioyo yetu iwe safi, kama walivyokuwa mitume. Baada ya kukaa kwa siku zile zote wakatubu. Utakuja kusoma walitamani Yesu arudi, yani ule uzoefu wa kuishi naye karibu ungejirudia hata kidogo tu, wamtendee mema, lakini hiyo nafasi hakuipata tena. Lakini bado Bwana aliwapatia rehema kwamba hata katika huo huo muda bado mnacho kitu cha kufanya kwa ajili yangu. Jana tulisoma katika ujumbe kwa vijana, anasema sasa ni zamu ya nani? Ya mwanadamu. Tunakumbuka ujumbe kwa vijana ukurasa wa 95 inasema Yesu alijinyima vyote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanadamu kuipata mbingu. Anasema sasa ni zamu ya mwanadamu. Mungu anataka kuona zamu ya mwanadamu atajinyima nini kwa ajili ya Kristo. Mnakumbuka tulisoma hivyo eh? Jamani, mnakumbuka ama mmesahau? Anasema hivi, anasema omba, ndiyo omba zaidi kuliko ulivyowahi kuomba kabla, ili usibebwe na mafuriko ya hila za shetani. Tunaitwa kuomba, na kiukweli tutakuja kuona siku moja nikiwa nasoma hii ujumbe kwa vijana. Tutaisoma huenda si leo, na kwa muda huu haitatosha, iende ikatupeleka tena mbele zaidi, na huu muda wetu sio mwingi. Nilisoma kwamba shetani, malaika waovu wako nyuma yetu kutufuatilia kila sekunde, kila sekunde. Yaani hebu ache ile pambano kuu inayosema hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au kwa nini kwa saa moja pasipo. Huku inatuambia malaika waovu wako nyuma yetu kila sekunde wakitufuatilia. Ni ukurasa wa 60, tutaisoma ila sio sasa hivi. Kila sekunde. Maandiko ya awali inatuonyesha idadi 3,000 mpaka 6,000.
Wote kila sekunde wako nyuma wakimfuatilia huyu Ino, kila mmoja na mtego wake. Kwa hiyo tunarudi kusema hakuna mtu aliye salama kwa namna gani? Kwa sekunde moja, pasipo kufanya nini? Pasipo kuomba. Anasema omba, ndiyo omba zaidi kuliko ulivyowahi kuomba kabla, ili usibebwe na mafuriko ya hila za shetani, ili kwamba usiendeshwe na roho chafu isiyosikia maonyo, isiyojali na kujishughulisha na mambo ya dini, kunyamazisha dhamiri yako. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kumwomba Mungu zaidi katika mikutano hii na katika maisha yetu ni kuomba ile roho ya kutokusikia neno la Mungu ifanye nini? Iondolewe. Roho ambayo inazungumza na dhamiri zetu. Unajua kitu ambacho amekieleza Gasa sio kidogo. Na huwa mara nyingi yani inatokea mnaongozwa kwa namna ambayo unawaza hivi, kwani niliongea na huyu mtu? Hapana. Yaani ni kama hivi ambavyo nimeshangaa kwa kweli, naendelea kushangaa kwamba moto wa makambi, na mimi nakuja kueleza kwamba haya ndio tutaangalia mikutano yetu, na sikujua kabisa kama ndio ilikuwa ni moto wa makambi, lakini nakuja kuelewa kwamba Mungu alikuwa na makusudi kuleta mikutano ya namna hii. Naamini katika mikutano hii kuna kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja wetu ataondoka nacho. Anasema moja ya dhambi ambazo ni dalili ya siku za mwisho ni kuwa watu wanaojidai kuwa Wakristo wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Shughulikieni kikamilifu roho zenu. Ni kitu gani cha kushughulikia? Ni kitu gani cha kushughulikia? Anasema shughulikieni kwa kikamilifu roho zenu. Chunguzeni kwa uangalifu. Ni watu wachache sana baada ya kujitathmini kwa uaminifu wanaweza kutazama juu mbinguni na kusema, mimi siyo mmoja wapo wa hao wanaoelezwa hapa. Mimi sipendi anasa kuliko kumpenda Mungu. Ni watu wachache sana wanaoweza kusema nimesulubiwa pamoja na nani? Kwa sababu gani wanakuwa wachache? Kwa sababu wakati unasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai ni wala si mimi tena, bali ni nani? Kristo yu hai ndani yangu. Mungu atauliza, hivi ni kweli mimi niko hai ndani yako? Mbona kuna mambo ambayo sio yangu yako ndani yako? Kwa hiyo ndio ujasiri ambao tunaukosa kusema Kristo yu hai wapi? Lakini haya zile tunavyoenda mbele, ikiwa tutahitaji kusimama katika pambano kuu la mwisho, ni lazima tuwe na ujasiri wa kusema Kristo yu hai. Anasema hivi, na uhai nilionao sasa ninao katika imani ya nani? Ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili ya nani? Ndio huyu ambaye katika Isaya anasema niangalieni mimi. Na tunatafakari somo linalosema kutazama wapi? Hatua kuelekea Kalvari, na tutazidi kusonga mbele, na ninaamini hatimaye tutauona uso wa Bwana. Katika mikutano hii Bwana atusaidie sana ili tupate kile ambacho tunakihitaji sana katika siku hizi za mwisho, kuwa pamoja na Kristo, kuwa na muungano hai pamoja na nani? Tukiwa na muungano ulio hai pamoja na Kristo, Biblia inasema kila tawi lililo na muungano na mzabibu litafanya nini? Litazaa sana. Jana tulisoma katika Review and Herald inasema ulimwengu unaangalia ni kitu gani wale ambao wanadai kumtumikia Mungu watakizaa, yani ni matunda gani watayaonyesha. Lakini hatuwezi kuonyesha matunda hayo ikiwa hatuna muungano na ikiwa hatutakuwa na muungano na Kristo, tutakuwa na muungano na nani? Na mnyama. Anasema upendo na neema ya Mungu ndiyo neema ya thamani zaidi kuliko dhahabu safi, inaadilisha na inaimarisha roho zaidi kuliko kanuni zote zingine. Inaelekeza moyo na mapenzi kwa mambo ya mbinguni. Wakati ambapo watu wanaotuzunguka wanaweza kuwa wamegubikwa na upumbavu wa ulimwengu, kutafuta anasa na upuuzi, maongezi ni ya mbinguni, mahali Mwokozi wetu alipo. Moyo unamtafuta Mungu ili kupata msamaha na amani, kutafuta haki na utakatifu wa kweli, kuongea na Mungu.
Na kutafakari juu ya mambo yaliyo juu hubadilisha moyo na kuufanya ufanane na wa Kristo. Ni vitu vingapi ametutajia hapo? Moja, anasema kuongea na Mungu, lakini cha pili anasema kutafakari juu ya mambo yaliyo wapi? Yaliyo juu hubadilisha moyo kuufanya ufanane na moyo wa nani? Tutakuja kuona hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Kuongea na Mungu, kutafakari mambo yaliyo juu. Kitabu cha Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3. Tufike katika kitabu ni cha Wakolosai sura ya 3. Anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo ya juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yatafakarini, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu, ndipo na ninyi mtafanya nini? Mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa sababu tunaambiwa tulizikwa pamoja na Kristo katika nini? Katika nini? Katika ubatizo. Lakini kila mfuasi wa Kristo ambaye amekiri moyoni mwake, ameamua, mimi nimeamua kumfuata Kristo, Kristo anaingia ndani yake. Na tangu wakati huo, taratibu, hatua kwa hatua, anaanza kumtengeneza mtu huyo kufanana na nani? Kupitia kuanza kuongea na Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi na kuchunguza neno lake. Ndiyo njia ambayo tunaweza kuongea na Mungu. Ndio maana tunaambiwa omba, ndiyo omba kuliko ulivyowahi kufanya kabla, kwa sababu sasa hivi malaika waovu wako nyuma yetu kila sekunde wakitufuatilia, na kila mmoja anatafuta mbinu ya kuweza kutuangusha. Ndio maana tunafikia wakati wa kusema hakuna mtu aliye salama kwa sekunde hii pasipo kuomba. Hakuna aliye salama kwa sekunde moja tu pasipo kuomba. Twende katika ujumbe kwa vijana ukurasa wa 101. Huenda hii itakuwa ni nukuu yetu ya mwisho katika jioni hii tunapopiga hatua kuelekea Kalvari. Tutaona nini ambacho hasa kitatupatia ushindi katika mapambano ambayo yako mbele yetu. Tukiwa tunajifunza juu ya unabii wa Biblia, matukio yanayotokea ulimwenguni na utimizaji wake, lakini tutakuja kuelewa sasa, ili tukasimame katika wakati huo, ni nini tunakihitaji? Hilo ndio swali la msingi la kila Mkristo, kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Umenionyesha ndiyo. Donald Trump anaonyesha kila ishara ya kuonyesha sheria ya Jumapili inaweza ikapita katika utawala wake. Umenionyesha kabisa kwamba Donald Trump akionyesha ishara ya kuwa ya kujifananisha na mfalme Nebukadreza, si amejionyesha ya kujijengea sanamu ya dhahabu kama mfalme Nebukadreza. Nini mfalme Nebukadreza alikifanya? Alitoa tangazo la kuamuru watu wote wa Babeli kuisujudia sanamu ya nini? Sanamu ya dhahabu. Lakini Ufunuo 13 fungu la 15 inasema naye amepewa kutia pumzi wapi? Katika sanamu ya mnyama, ili kuifanya sanamu ya mnyama ifanye nini? Inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu wauawe, ikilinganisha na tangazo la mfalme nani? Nebukadreza. Trump naye anajilinganisha hapo. Hiyo haitoshi. Bado Mungu anatuonyesha Trump akijiposti amevaa vazi la papa kupingana na msingi wa katiba ya Marekani. Hayo yote Mungu anatuonyesha. Lakini swali linakuja, Bwana unataka nifanye nini? Kwa sababu hayo yanakuja na yanaenda kutimia tena kwa kasi. Pambano Kuu 520 nasema mwisho utakuja kwa kasi sana kuliko wengi wanavyofanyaje, wanavyotarajia. Swali narudi kwetu, Bwana unataka nifanye nini? 101. 101 ujumbe kwa vijana. Ukurasa wa 101 ujumbe kwa vijana anasema, mbele yetu tunalo pambano, pambano la maisha, kupingana na shetani na ila zake na majaribu yake. Kupingana na shetani na ila zake na majaribu yake. Anasema adui huyu Anatumia kila lifaalo kutumia, kila aina ya udanganyifu ili anase roho. Yaani kila mbinu ambayo ataona hii inafaa kumtega mtu aanguke ataitumia. Lengo ni kunasa nini? Roho. Huku tumeambiwa chunguzeni kikamilifu kitu gani? Roho zenu. Anasema hivi, na ili tuweze kushinda kupata taji ya uzima, yatubidi kuweka kila jitihada, kila uvumilivu na bidii. Sentensi moja naikumbuka katika Pambano Kuu 514 ikielezea jinsi Yakobo usiku ule alipoomba usiku mzima, na hili tutaliona mbele ya safari, kwa ajili ya kubadilishiwa tabia. Tunaambiwa ya kwamba Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia na kudhamiria. Ushindi wake ni jibu, ni ushahidi wa nguvu ya kuomba bila kufanya nini? Bila kukoma. Anasema na wote watakaoomba kama Yakobo kwa ustahimilivu na bidii watafaulu kama yeye alivyofaulu. Huku tunaambiwa yatubidi kuweka kwa kila jitihada, kila uvumilivu na bidii. Kamwe tusivue silaha ama kuondoka kwenye uwanja wa mapambano bila kupata ushindi. Silaha gani? Twende pamoja, tutaziona mbele ya safari. Anasema maana twaweza kushinda ndani ya mkombozi wetu ikiwa tutatazama na kupiga hatua kuelekea wapi? Kuelekea Kalvari. Anasema kadiri tuendeleavyo kudumisha macho yetu kwake yeye aliyeanzisha na atakayekamilisha imani yetu, tutakuwa salama. Katika kitabu cha Imani na Matendo, Faith and Works, bila shaka ni ukurasa wa 113 ya Kiingereza, inasema ndugu yangu, tembea kwa tahadhari na Mungu wako, ukijua ya kwamba kuna watu ambao macho yao yamekazwa kwako, wakijua ya kwamba utapiga hatua na kuvuka mstari kisha utajikwaa na kuanguka. Lakini anakuja kutuambia, lakini kama utakaa kwa unyenyekevu miguuni pa Kristo, yote ni salama. Unajua kuna watu wanaangalia huyu akienda shambani baada ya mwaka tu atarudi. Kwani si watu wanasema ukiacha nyama mtakufa? Hamjawahi kuambiwa hivyo? Lakini tunaambiwa kama ukikaa kwa unyenyekevu miguuni pa Kristo, yote namna gani? Huku tunaambiwa hivi, maana twaweza kushinda ndani ya mkombozi wetu kadiri tuendeleavyo kudumisha macho yetu kwake yeye aliyeanzisha na atakayekamilisha imani yetu, tutakuwa salama. Kwa njia ya imani twapaswa kupanda juu zaidi na zaidi katika kuzipokea neema za Kristo, tukizitafakari fadhili zake kila siku. Lazima tukue zaidi na zaidi kuielekea sura yake ya utukufu. Hivyo tuendeleavyo kuishi katika ushirika na Mungu, shetani atatega nyavu zake kwa ajili yetu bila mafanikio yoyote. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye. Tusimame na wimbo 140. Wakati tukiwa tunaimba, unaweza ukasogea hapa mbele ukiwa unatafakari maneno ya huo wimbo, tunapoenda kuomba kufunga somo letu. Wakati tukiendelea kuimba, unaweza ukasogea mbele, unaweza tukasogea wote mbele ili kwa ajili ya kuimba wimbo huu namba 140, kisha tutafunga kwa ombi katika jioni ya leo.
Nitwae hivi nilivyo, nitwae. Tuimbe.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana, Na Yesu sasa naja, hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja, hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu sasa naja, hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja, hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa Bwana Yesu sasa naja, hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali si sazi Bwana Yesu sasa naja. Basi tutapiga magoti na kila mmoja atamweleza Mungu kile ambacho anatamani amsaidie kupiga hatua. Yesu ametuahidi kwamba kama tukija kwake atatuwezesha kupata ushindi. Tumesoma kwamba kushinda ama kushindwa ipo katika nini? Utashi wetu wenyewe. Hata kama pambano ni gumu kiasi gani, hatupasi kusema siwezi kurekebisha kasoro za nini? Za tabia yangu, kwa sababu Kristo anatujua, anatuambia tunaye kuhani mkuu aliyezoeana nasi katika mambo yetu ya nini? Ya udhaifu. Yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini bila kufanya nini? Kwa hiyo huyo ndiye tunayemtegemea, ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu. Basi tupige magoti na ndugu yetu hapa atatuweka mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu, muumbaji wetu, mfalme wa amani, tunasema asante kwa jioni hii nzuri ya leo ambayo umetupatia, ikiwa tayari tunaelekea kuingia katika masaa haya ya usiku ambayo ni siku ya pili ya juma. Tunasema jina lako lihimidiwe. Tukushukuru Baba kwa namna ambavyo kwa kweli wewe ni pendo, unatupenda na pendo lako hata hivyo, mfalme wa ajabu, hakuna akili ya kibinadamu wezayo kulielezea. Hivyo Kwa kila roho ambayo mfalme wa ajabu imevutwa na pendo hilo, ikiwa inatamani ni kwa neno lipi ama ni kwa hitaji gani inatamani kapiga hatua kuutazama msalaba wako, ninakusihi ukasikie maombi ya watoto wako katika jioni hii ya leo. Dhamira yetu na nia yetu kuwepo katika viwanja hivi, mfalme wa amani, hata kama akiwepo mtu ambaye inawezekana midomo hii inayoenda kuyanena yako mbali na akili yake, lakini katika ujumla wake tunatamani kuona uso wako. Tunatamani Baba uweze kutuumba upya, tunatamani uweze kutupatia ushindi. Pambano iliyoko mbele yetu ni kali na ni gumu, na ndiyo sababu umemtumia mtumishi wako kuweza kutupigisha hatua katika kurasa za maandiko yako matakatifu, kuona pambano hilo lilivyo. Lakini asante kwa kuwa wewe ulikwisha kushinda. Baba, tunaohitaji huo ushindi. Huo ushindi hauwezi kupatikana kirahisi, ni hadi ushuke ndani ya watoto wako, ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ikafahamu yale ambayo hayana budi kutendwa kwa nafsi zetu, na hatimaye tukitegemea uungu, ukishikamana na ubinadamu wetu, tutaweza kuibuka tukiwa ni washindi. Tupo katika viwanja hivi takriban kwa muda wa juma zima. Watoto wako watapanda neno lako ndani ya udongo wa mioyo ya watoto wako. Ninakusihi asiwepo hata mmoja wetu mfalme ambaye ataondoka ikiwa neno lako limepandwa kwenye mwamba ama kwenye miiba, bali neno lako linapoendelea kutufunulia vile tulivyo, tukaendelee kusukumwa kuanguka na kunyenyekea miguuni pako mfalme. Saidia wa baba ukawasaidia wa mama, tukiomba amani yako iendelee kuatamia kundi hili, amani yako iendelee mfalme wa ajabu kuangaza katika maeneo haya, lakini kubwa zaidi ukituandaa kwa ajili ya kazi nzuri iliyoko mbele yetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, asante kwa kuwa utatutendea hayo, asante kwa hatua hizi ambazo watoto wako wanazipiga, na hivyo tukiomba nuru ya uso wako ikaendelee kumwangazia kila mmoja wetu hata tuwapo katika usingizi wa leo. Tunasema asante kwa kuwa utatutendea hayo. Ni machache ambayo tumekuomba, lakini yapokee.